Diamond Platnumz ameendelea kuikoleza vita yake na Harmonize TZ, na raundi hii jamaa ameamua kufanya kimya kimya kabisa hili bifu. Na kama unavyojua bwana Diamond Platnumz sasa hivi amekuwa kama ni mjanja mjanja fulani hivi design, kama anaweza kumuongelea Harmonize, lakini mwisho wa siku usielewe kwamba amemwongelea Harmonize, ama anaweza akafanya kitu chochote kile kwa ajili ya Harmonize, lakini mwisho wa siku usifahamu kwamba amefanya kile kitu kwa ajili ya Harmonize TZ. Na hii imetokea baada ya mshikaji sasa hivi kuonekana kwamba amefunga safari ya kimya kimya kuelekea nchi za nje akiwa na producer wake ambaye ni Stukiz. Mwisho wa siku inaonekana kabisa jamaa anaendelea kuandaa albamu mpya kabisa ambayo yeye anaamini kabisa itaenda kufanya vizuri kina mwanamke kwenye upande wa muziki wa Bongo Flava. Na mwisho wa siku bana, mashabiki mbalimbali wakaonyeshwa kama kuachwa njia panda kwa kile ambacho amekifanya jamaa, kwa sababu mara nyingi sana hatujazoea kumuona Diamond Platnumz akiwa anaondoka ghafla ghafla hivyo, lakini mwisho wa siku wala asiwape taarifa labda mashabiki wake ama sports chochote kile kile kupitia akaunti yake ya Instagram. Kwa hiyo hii ikapata kuwashtua washikaji mbalimbali kuhusiana na kile ambacho amekifanya mshikaji, na hii imetokea baada ya Mama Dangote kuposti picha ikimuonyesha Diamond Platnumz akiwa anasafiri. Mwisho wa siku akawa ameandika pale safari njema mwanangu na nini na nini. Kwa mambo ni mengi sana ambayo yanaendelea kupitia mitandao ya kijamii, lakini mwisho wa siku bana, kile ambacho amekifanya Diamond Platnumz, wakurungo mbalimbali wakaonyesha kusema kwamba labda jamaa anafanya vile kwa ajili basi ya kuendeleza bifu lake yeye na pamoja na Harmonize. Na kama unavyojua bana, Harmonize ameannounce kuhusiana na ngoma mpya kabisa ambayo amemshirikisha Awilo Longomba, miongoni mwa washikaji ambaye amefanya vizuri kinoma kwenye upande wa rumba, na kama unavyojua bana, Balala Awilo. Kwa hiyo jamaa akaona kwamba hapa kwenye hii vita ambayo tunaendelea, vita ya muziki, basi kuna namna fulani hivi ambayo inahitajika nifanye, na hii ikapelekea jamaa kuamua basi kusafiri kwa ajili ya kwenda kukamilisha albamu yake kule nchi za nje. Anazungumzia jamaa ametoka, na mwisho wa siku pia kuna kile ambacho kinasemekana sasa hivi, kuna story nyingi kusema kwamba Diamond Platnumz anatarajia kwenda kufanya performance katika moja ya show kubwa sana, ambapo katika hiyo show bana, miongoni mwa wasanii ambao wapo katika listi hiyo ni Chris Brown, miongoni mwa wasanii ambaye alikuwa anafanya vizuri kinoma kwenye upande wa muziki duniani. Na kama unavyojua bana, Balala Chris Brown sasa design fulani hivi watu wakasema kwamba hiyo ndo chance nzuri kabisa Diamond kwenda kufanya collab na mtu mzima Chris Brown. Kwa mambo ni mengi sana ambayo yanaendelea kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kabisa mshikaji sasa hivi design fulani kama mambo yake ameanza kufanya kisirisiri hivi, alafu mwisho siku watu wasipate nafasi ya kufahamu. Na kama unavyojua bana, jamaa labda anaamua kufanya hivi kwa ajili basi ya kumkomesha adui yake ambaye ni Harmonize. Na kama unavyojua mtu anaweza akafanya kitu lakini inahitajika kile ambacho unakifanya adui yako asikifahamu kabisa. Kwa hiyo Diamond naye akaamua kuchukua kile ambacho yeye anaamini kwamba kinaweza kikamsaidia kwa kile ambacho anakifanya, yani kufanya vitu vyake siri siri, ili imhakikishie kwamba anatoboa kwa kile ambacho anakuwa anakifanya, hususan kwenye huu muziki ambao anazidi kupigania kinoma noma kwenye haya maswara, si ndio? Mambo ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii. Hakikisha kwamba umesubscribe, pia umelike na comment kupitia KIM Media, kwa sababu tumekubilikisha kuwa ni ya kwako kabisa, na hii ifanye kuwa ni ya kwako kwa kushare kile ambacho unakitazama kwa shikaji zako, yani ndugu, jamaa pamoja na marafiki, alafu inakuwa ni nzuri tamsafi OG, si ndio? Katika mwaka huu hapa 2021 hakikisha una share kile ambacho unakitazama, yani nazungumzia kama zile video ambazo wewe utakuwa unazitazama, alafu ukisha enjoy sasa hakikisha una share kwa shikaji zako, ndugu, jamaa pamoja na marafiki, si ndio? Asante za kizazi pia shout out to you ambaye unahakikisha kila siku una like na kucomment kupitia KIM Media, kwa sababu chenye wewe unafanya kila siku ni nzuri tamsafi OG, si ndio? Nikumbushe tena kwa mara nyingine tena, mara nyingine nzuri kabisa kwamba hili ndio timu pekee in town ambayo inakupa nafasi nzuri ya kuenjoy mastori yote makali ambayo anafanya vizuri kila mwanaume kupitia social media, si ndio? Tunahakikisha kwamba naingia kwenye chochoro zote za nchi ya Tanzania, tunasakura kilichokuwa bora na sahihi kwako, alafu tunakusogezea kwa uzuri kabisa katika mwaka huu hapa 2021, si ndio? Utapata nafasi nzuri ya kuendelea kupata mastori yote makali, na huu ni mwendelezo tu wa mastori yote makali. Kumbuka hapa hakuna kitu ambacho kinaweza kikasimama, yani kila siku daily dose unapata nafasi nzuri kabisa kutwa mara tatu. Yanazungumzia kwamba dozi inatembea kutwa mara tatu, yani kila siku hakikisha kwamba unapata mastori yote makali kuanzia asubuhi, mchana pamoja na jioni, si ndio? Alafu bila kusahau ule usiku kabisa, yani unapata story yote kali, alafu ndo unapata nafasi ya kulala, si ndio? Kupitia KIM Media, si ndio? Hakikisha sasa unashare kile ambacho unakitazama kwa shikaji zako, alafu inakuwa ni nzuri tamsafi OG. Asante pia kwa timu yako nzuri na kipekee kupitia KIM Media. Bana, umeitisha kina mwanao, si ndio? Asante na karibu tena kwa mara nyingine kupitia KIM Media. Bana, hapo zungumzia miongoni mwa vitu ambavyo mtu anaweza kufanya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anatetea nafasi yake ya kimuziki ni pamoja na kufanya vitu vyake kimya kimya. Sasa hii imetokea kwa mshikaji ambaye anafanya vizuri sana kwenye muziki wa Bongo Flava, lakini pia CEO wa Wasafi Media, namzungumzia Diamond Platnumz Nasib Salum Nyange, miongoni mwa washikaji ambao anajitahidi sana kuhakikisha kwamba mziki wake wa Bongo Flava unafika mbali na watu wanapata time nzuri ya kufahamu, yani nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa jamaa bana amefanya kitu ambacho kimewashtua washikaji wengi baada ya kuonekana kabisa safari hii ameamua kufanya safari ya kimya kimya kwenda kutengeneza album ambayo inasemekana kwamba itakuwa na mapinduzi mengi sana kinoma noma kwenye muziki wa Bongo Flava. Kama unavyojua bana, kuna kipindi ambapo jamaa alikuwa amekaa kimya kinoma noma, lakini mwisho wa siku adui yake Harmonize akafanya albamu ambayo ilienda kufanya vizuri kinoma noma. Nazungumzia kwamba albamu ya Afro East. Kibaya zaidi ni kwamba albamu ile ilitoka katika kipindi cha Corona season, na mwisho wa siku kama unavyojua bana, kipindi kile kilikuwa kipindi kigumu sana cha msanii kutoa hata ngoma ambayo ya single song ambayo inaweza kafanya labda vizuri na watu labda wakaisapoti sana. Kilikuwa ni kipindi kigumu kinoma noma, lakini mwisho wa siku Harmonize akadiriki pia kufanya album ambayo kinoma noma ilienda, yani mambo alikuwa ni mengi sana, alafu mambo yakawa ni mazuri kinoma noma. Na kama unavyojua bana, album ya Afro East ni album ambayo ilisikika kwenye midomo ya watu mbalimbali kinoma noma. Watu wakubwa mbalimbali walizungumzia sana ile album kutokana na ukubwa ambayo ulikuwa umeuonyesha mtu mzima Harmonize, na mwisho wa siku hii kamfanya mtu mzima Diamond Platnumz pia naye kupata hasira ya kwenda kutengeneza album. Sasa yeye bana jamaa ameamua kwenda nchi za nje kwa ajili ya kupata quality ya muziki na kuhakikisha kwamba soko lake la muziki linaendelea kukua kinoma noma. Kwa hiyo tutegemee makolabo mengi sana kutoka kwa mshikaji, kutoka kwa wasanii mbalimbali wa nchi za nje, na bado jamaa hajaamua kutaja wale wasanii ambao labda wanaweza kawepo katika albamu yake, lakini tuendelee kusikilizia mchongo, si ndio? Sasa endelea kusikilizia mchongo kupitia hapa hapa KIM Media, tutapata nafasi nzuri ya kufahamu japo hata kidokezo cha ngoma hata 7 ambazo jamaa atakuwa ashaziandaa, alafu majina ya wale wasanii ambao watakuwa wameshirikisha, lakini pia vionjo vya ngoma utapata nafasi nzuri ya kuvisikiliza hapa hapa kupitia KIM Media, si ndio? Asante kwa time yako nzuri na kipekee kupitia KIM Media. Asante umetisha kinoma noma wewe ambaye kila siku unahakikisha kwamba una like na comment kupitia KIM Media. Asante sana umetisha kinoma noma. Mimi naitwa Otman Rogers. Asante pia kwa timu nzima ya KIM Media kuhakikisha kwamba mchongo umekaa vizuri kabisa, lakini pia asante kwa wewe ambaye kila siku una like na comment, umetisha kinoma noma. Asante kwa wewe ambaye kila siku una share video zetu kupitia KIM Media, umetisha pia. Asante, hii ni time yako nzuri na kipekee kupitia KIM Media. Asante, till the next time. Bye bye, kwa heri kwa sasa.